Pamoja na maji ya afya ya mimi kuendelea kuunguruma kukupa kile kilicho bora kuhusiana na kinachoendelea kwa sasa Young Africans na kuelekea kesho mchezo wetu wa kirafiki dhidi ya African Sports kutoka kule jijini Tanga. Wajalee waondoka haijulikani kama ambavyo wanasema kwa utata uliokuwepo. Kwa hiyo timu iko kwenye himaya nzuri, leo imetrain mazoezi ya mwisho kwa ajili ya kesho kwenda kufanya mechi mazoezi, mechi ya kirafiki, mechi ya kuona turekebishe wapi, tunyoshe wapi, wapi pakae sawa kuelekea duru ya mzunguko wa pili wa ligi kuu Tanzania bara. Pomkai.
Nyota wenu mpya Fiston Abdulrazaki kesho tutamuona dimbani akiwa amevalia jezi ya Yanga. Lakini pamoja na hilo pia, vipi kuhusiana na Carlinhos, naye atakuwepo? Manake muda mrefu hajasakata kabumbu Nugaz.
Cha kwanza ni kutoe hofu. Moja ya sababu ya upatikanaji wa mechi hiyo ni kuweza kuona kazi ambayo inakwenda kufanywa na Fiston Abdulrazak akiwa ndo kwanza anakuja kwenye himaya iliyo bora ya Young Africans, na inshallah kesho atakuwepo, huku Carlinhos na yeye tunategemea atakuwepo kwa kadari yake Mwenyezi Mungu. Nataka tupambanie kile kilicho bora kutengeneza brand ya Young Africans ili tuweze kupiga hatua kwa namna moja ama nyingine. Sisi hatutodhihaki kitu cha mtu chenye kuambatana na sheria, hatutokashifu brandi ya mtu kuambatana na ule weledi. Sisi tutafanya kile kilicho ndani ya himaya bora ili kutengeneza Young Africans yenye maendeleo ya sasa na ya baadaye bila kukashifu brandi ya mtu ama kudharau kile ambacho wengine wanafanya. Hatukufunzwa hivyo, sisi tuna adabu za wazazi wetu.
Kwani wapo ambao wanakashifu? Ni kina nani ambao wanakashifu?
Yaani huoni watu wanaleta utani kwa kusingizia kwamba utani kwenye brandi za watu? Huoni watu kila uchwao wanafanya jambo kwa kutaka kupitia level ya Yanga? Sisi tunanyamaza kwa sababu hekima kwenye vichwa vyetu zimetujaa, lakini sasa hivi tutakwenda kwa utawala wa sheria inavyotaka kuhusiana na brand inachotakiwa, na hutakiwi kugusa brand ya mwenzako, hususan pale inapokuja swala zima la hati miliki.
Kwa hiyo sheria hivi sasa itafuata mkondo wake.
Na hayo ni maneno matukufu, maneno mazuri, maneno yaliyonyooka kutoka kwa sahiba wangu CPA, kaimu katibu mkuu Haji Mfikirwa. Tutadili na hilo jambo perpendicularly. Safari hii hatunyamazi, kaenda kubaya, hatunyamazi. Pomkai, wape salamu wa akhiri salam, waambie kabisa kwamba kesho sisi mabingwa wa kihistoria na mabingwa wa Mapinduzi Cup 2021 tunacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya African Sport pale Azam Complex Chamazi. Wanachama, wapenzi na mashabiki, tububujike kwa wingi, tushuke kwa wingi, tuonyeshe maana halisi ya timu ya wananchi. Wape salamu.
Haya, salamu zimetolewa na afisa mhamasishaji wa Young Africans Antonio Nugaz. Hapo mwishoni mimi sijamuelewa jamani, kuna neno amezungumza afu Paul Mkai umemwachia tu ameondoka vipi?
Kaenda kubaya, kaenda kubaya.
Nani ameenda kubaya kuhusiana na nini?
Ni nani huyo?
Amezungumzia swala la kuchafuliwa brand.
Brand. Yes, ni mtindo ambao upo sasa hivi. Unajua jamii yetu ina njia mpya imeingia sasa hivi kwamba hizi timu kuna watu wanasema kwamba kitu fulani kibaya ila kikiwa cha kwake ni kizuri. Tumeona hapa michuano ya Kombe la Mapinduzi kuna dhihaka ilikuwa inajitokeza. Tumeona katika michuano ya Super Cup kuna dhihaka zimekuwa zikijitokeza kwa mashabiki, lakini inakwenda mbali zaidi. Wahusika wengine katika idara za habari wana namna yao ya kuwasilisha vile ambavyo wanaamini kwamba wanakuambia kwamba ni utani, lakini sio jambo zuri katika jamii yetu.
Ile yenyewe anakuambia utani.
Nakumbuka miaka ya nyuma kulikuwa na viatu vinaitwa yebo yebo. Vile viatu yebo yebo vilikuwa vikiinasibisha na klabu ya Yanga pale ambapo Yanga wanapokuwa wanapoteza, mashabiki wa Simba walikuwa wanawaambia Yanga yebo yebo.
Kumbusha mbali sana.
Sasa ile marketing au soko lake ya vile viatu vikaja vikazimika ghafla kutokana na namna ya dhihaka ambayo ilikuwepo katika mtaani. Kwa hiyo kwa sababu mtaani kilichokuwa kinatokea Mwanaidi, mtu akipita tunasikia yebo yebo.
Sio kwamba ilikuwa watu wengi wakawa wanavaa yeboyebo.
Yeba.
Sasa mtu akifikia hatua ile, yani kila mtu anamuonyesha. Kwa hiyo inakuwa ni Jambo ambalo lipo, lakini ndio jamii ambayo ipo, nafikiri wenyewe ndo wanafahamu ni namna
Mbwa kisu mchokozi sana huyo. Ndio, ndio.
Sasa hili
gani.
Lakini hiyo yebo yebo utani wanataniana.
swala la leo
Mimi sina shida na hilo, nazungumzia, natoa mfano uliokuwa hai.
Ndio.
Nafikiri unacheka kwa sababu nimekupa mfano uliokuwa hai.
Ndio.
Sasa mimi ninachojaribu kuzungumzia kwenye muktadha wa kisheria, wenyewe ndo wanajua kwamba brandi zinapochafuliwa ni nini kinachofuata.
Nimekuelewa. Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Inakuwa vipi? Ndio, ndio. Naam. Naam.
mimi nimeona, unajua nimeuliza hivi kwa maksudi. Nimeona pia kwenye mitandao huku kwamba uzi wa wekundu wa Msimbazi Simba umeandikwa Visit Tanzania, lakini uzi ule wa Young Africans wenyewe umeandikwa Visit Kidimbwi.
Kidimbwi.
Sasa nika sijaelewa inakuwaje, lakini Antonio Nduga anasema watachukua hatua, ingawa hawa bwana ni watani wa jadi. Sasa ikishafikia lazima kwamba wataenda kushtakiana na mambo kama watu waachie wenyewe, ingawa kuna aina na aina ya utani.
Ya ndo hapo tunapokuja Mwanaidi, katika muktadha wa kisheria utakuwa unazungumza kitu gani? Mimi ni maamuma katika sheria, sababu sifahamu inasimama vipi.
Yeah.
Kwa hiyo wakubwa wa masuala ya kisheria au wakubwa wa hizi club, pale ambapo wanaona kwamba labda brandi zao zinatekenywa, wanajua wenyewe nini ambacho wanachokifuata.
Yeah.
Lakini ukweli kabisa katika mazingira ya masuala ya kulindana katika brandi, sisi tuna namna ambayo tumechagua, wenzetu hawafuati namna hii ya kuchafuliana. Mwingine anasema hiki kitu kibaya, hiki kizuri, sio hiki hivi. Akiwa kwa mwenzake kibaya, kikiwa kwake ni kizuri. Kwa hiyo ndo jamii tuliokuwa nayo.
Tushazoea.
Unajua utani huo utani na hayo maneno uliyoyatumia nimeyapenda sana.
Haya ni
Kweli neno hilo nimekumbuka mbali sana, yebo yebo.
umekumbuka, wewe utakuwa umekumbuka mbali kuna kitu. Huenda ulikuwa una viatu vya aina hiyo.
Na mpaka hivi sasa unajua inakuja nini? Sijui Mikia FC mpaka hivi sasa utopolo. Yaani maneno ambayo utani. Ndio hivyo utafanyaje sasa mashabiki, lakini cha msingi zaidi lazima heshima iwepo, kuheshimiana japo utani, lakini kuna mipaka isivuke zaidi.
Yeah. Sure, sure, sure.
Naam, naam, naam.
Sawa.
Kuna mtu mmoja ananiandikia kwamba eti nimekasirika.
Kwamba umetoa la moyoni.
Nimechukia. Mimi siwezi kuchukia kwa sababu unajua, unaona hichi ambacho kinachofanyika unaweza ukakifurahia leo,
Hamna. Ndio.
Yeah.
kesho kinapokuja utakuja utalalamika. Ndio maana hata ukitazama maneno ambayo kuna baadhi ya mashabiki walivyokuwa wanazungumzia Super Cup, mimi binafsi nilikuwa sijayapenda. Hata pia michuano ya Mapinduzi ni michuano ambayo imetengenezwa kwa muda mrefu, lakini kuna watu pia wametoa maneno ya kudharau. Kwa hiyo ni kitu ambacho sio kizuri. Kwa hiyo kama watu wamechagua hivyo, mimi sina shida.
Yaani ndio.
Kwani mimi nichukia nini?
Yeah.
Wewe kazi yako ni uchambuzi.
Tuondoke hapo. Wewe unatoa maoni na hayo ni maoni
Wewe chambua Musa, kula kuku zako.
Yeah.
yako, na hayo ni maoni yako. Na mimi nimefuatilia peji zote za viongozi wa klabu hizi, sijui wasemaji. Yaani ukisema mmoja unamwajibisha upande huu unamwajibisha, basi lazima upande mwingine pia. Yaani hao watawajibishana. Kwa sababu upande huu wanapiga hao kwa katika engo hii, upande huu wanapiga huyu.
Yeah. Sure.
Yeah, ndo jamii, yani ndo jamii.
Ukifuatilia peji zote za Instagram za hawa wasemaji, kuna madongo fulani wanatupiana.
Unajua kuna vitu vinatengenezwa kwa nguvu kubwa sana, lakini ndani ya muda mfupi kuna watu wanataka kuvisambaratisha.
Ndio. Ndio.
Mfano michuano ya Mapinduzi, wapo ambao wanadhihaki. Mfano michuano ya Super Cup, wapo ambao wamezihaki. Nikukumbushe wakati inaanzishwa Simba Day, kuna watu walikuwa wanasema, kuna namna nyingi walikuwa wanazungumza, lakini leo hii tukio la Simba Day ni moja kati ya tukio kubwa sana katika nchi yetu katika masuala ya football.
Ndio.
Tokea mimi nimeanza kuhudhuria lilipoanza, kwa sababu ni wazo la kina mzee Hassan Dalali, limekuja limekuwa ni tukio kubwa, watu walikuwa wachache.
Ndio.
Super Cup nimekwenda mimi.
Ndio.
Mwanzoni watu wana mechi ya Simba sikuenda, ila mechi ya Al Hilal na TP Mazembe nilikwenda. Kuna kitu nilijifunza, nikaenda mechi ya mwisho ya Simba na TP Mazembe. Kuna kitu nimejifunza. Nimeona michuano ya Mapinduzi ni michuano ambayo imekuwa yenye mafanikio makubwa. Hata wahusika Zanzibar wamezungumza hela zilizoingia, lakini watu ndio jamii tuliokuwa nayo. Kuna namna ambayo watu wamechagua kuishi.
Maana yake tunaona sawa.
Kuna muda ukiwaingilia wanakwambia umechukia.
Sawa, tunaona Simba Day unakuja Mwananchi, siku ya Mwananchi, sijui Azam Festival, sijui.
Yes.
Kwa hiyo ndio vile tu, ndio vile tunakwenda vile. Bwana, tuelekee kule biashara eh?
Kawaida. Yes, tuelekee biashara ambapo sakata la biashara bwana ni kuhusiana na wale wachezaji 10 ambao tuliwazungumza jana asubuhi waliondoka kambini, tukasema hawajulikani walipo, lakini
Ndio, ndio. Kuna